The title of this word today is,
Kichwa cha ujumbe wa leo kitakuwa ni hivi:
I will follow Jesus Christ.
nitamfuata Yesu.
Lord, I thank you for the opportunity to preach today.
Bwana, nashukuru kwa ajili ya nafasi ya kuhubiri leo.
I bless the bishop of this church.
Ninambariki askofu wa kanisa hili.
No weapon formed against him shall prosper in Jesus.
Hakuna silaha itakayosimama kinyume naye ambayo itafanikiwa katika jina la Yesu.
The destiny of his life and his ministry shall be fulfilled in Jesus' name.
Hatima ya maisha yake na huduma yake itatimia katika jina la Yesu.
And I bless this church in Jesus' name, amen.
Na ninalibariki kanisa hili katika jina la Yesu, amen.
You may be seated.
Unaweza ukaketi.
We have a lot of great stories developing.
Na tuna shuhuda nyingi sana.
Amen.
Amen.
I have been in the ministry for over 30 years.
Nimekuwa katika huduma kwa takriban miaka 30 na zaidi,
I have pastored for 20 years.
na nimekuwa mchungaji kwa miaka 20.
11 of those years as a senior pastor.
Kati ya hiyo miaka 11 nimekuwa mchungaji kiongozi.
In 2015, the Lord called me out of that role
Na mwaka 2025 Bwana akaniita kutoka kwenye uchungaji
to go to the nations full time.
na kuanza kuzunguka duniani kote maisha yangu yote.
And the mandate was this:
Na jukumu nililopewa ni hili:
preparing the church for the return of the King.
kuliandaa kanisa kwa ajili ya ujio wa mfalme.
Preparing the church for the return of the King.
Kuliandaa kanisa kwa ajili ya ujio wa mfalme.
We do conferences.
Tunafanya makongamano,
We train pastors and church leaders.
tunawawezesha wachungaji na viongozi wa makanisa,
But I also do church programs and church conferences.
lakini pia huwa nafanya makongamano ya makanisa.
Amen?
Amen.
It's a privilege to be here this morning.
Ni heshima kuwepo hapa asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's get into the Word.
Twende kwenye neno la Mungu sasa. Kichwa tumeshakisema.
Turn in your Bibles to John chapter 10,
Fungua Biblia yako Yohana sura ile ya 10
verse 27 and 28.
mstari wa 27 na 28. Yohana sura ya 10 mstari wa 27 na 28. Kama unaandika kichwa ni kumfuata Yesu. Nitasoma Yohana sura ya 10 mstari 27 na 28 inasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
My sheep know my voice,
Kondoo wangu waijua sauti yangu, nao hunifuata.
and they follow me. Earlier, the Bible says in this chapter
Kwenye hiyo sura kule juu Biblia inasema
that Jesus knows every one of the sheep,
kwamba Yesu anamfahamu kila kondoo wake
and his sheep, and he knows them by name.
na anawajua kondoo wake kwa majina.
Amen?
Amen.
Therefore, every sheep is trained to know the shepherd's voice.
Kwa hiyo kila kondoo amefundishwa kujua sauti ya mchungaji wake.
And the Bible says a sheep will not follow a stranger's voice.
Na Biblia inasema kondoo hawezi kufuata sauti ya mgeni.
And I'm telling you, in these last days, too many church people
Nataka nikwambie siku hizi za mwisho, watu wengi walio makanisani
do not know the voice of the Lord.
hawaijui sauti ya Mungu,
And they are being led astray by other voices that clothe themselves as preachers, as teachers in the house of the Lord.
na huwa wanapotoshwa na sauti zingine ambazo zinajiinua zenyewe na kujiita katika nyumba ya Bwana.
Are you hearing me?
Mnanielewa?
And many people, because they don't know the voice of the Lord for themselves,
Na watu wengi kwa sababu hawajui sauti ya Mungu wao wenyewe, wanafuata watu ambao wanajiita wenyewe manabii na wanapata uraibu
are following people who call themselves prophets, and they get addicted to needing to hear another prophetic word for their life,
kuhitaji kusikia unabii mwingine kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya mwelekeo wa maisha yao, na hawajapevuka vya kutosha kuweza kufanya maamuzi wenyewe.
for the direction of their life. And they're not mature enough to make decisions on their own. They're always dependent
Huwa ni mategemezi
upon somebody else's voice.
wa sauti za watu wengine.
That's not the will of God.
Huo sio mpango wa Mungu.
Yes, we need to go when we don't understand issues. For
Ni kweli tunahitaji kutafuta msaada pale ambapo hatuelewi mambo.
counsel is good,
Mashauri ni mazuri,
but bishop is not always going to be there for you.
lakini sio mara zote kumshauri atakuwepo pale.
You're going to have to learn to know the voice of the Lord for yourself.
Kwa hiyo ni lazima ujifunze kuijua sauti ya Bwana wewe mwenyewe,
When you're going through the storms of life, when you're going through the trials, you're going to have to know God's voice for yourself.
ili unapopita kwenye dhoruba za maisha, ili unapopita kwenye majaribu, uwe na uwezo wa kuijua sauti ya Mungu kwa ajili yako.
You're going to have to know His word for yourself.
Ni lazima uweze kulijua neno Yule mhubiri unamuona, wale wana nguvu, wanaweza kufanya hivi na hivi.
They got power. When all along,
Wakati haya yote
you're being led astray by witchcraft.
unapotoshwa na ushirikina.
Hey!
Hey!
I preach in Nigeria all the time.
Huwa nahubiri Nigeria mara nyingi,
I got crazy stories.
nina shuhuda za ajabu.
God wants his church to know his voice.
Mungu anataka kanisa lake litambue sauti yake.
He knows your name, and you are to know his voice.
Yeye anakujua wewe kwa jina, na wewe unatakiwa uijue sauti yake, na watoto wake hawatafuata sauti ya mgeni.
And his children will not follow a stranger's voice. Are you hearing me?
Unanielewa?
Now, I respect the prophetic.
Sasa naheshimu unabii, kuna sehemu ya unabii, lakini naamini
There is a place for it. But I believe an authentic prophet
kwamba nabii wa kweli ni mnyenyekevu na hana kiburi.
is humble and not arrogant. Amen?
Amen.
I had some prophetic words growing up.
Mimi wakati nakuwa nilipokea baadhi ya nabii,
Mike, you're going to do this, this, and this.
Mike, utaenda kufanya hivi, utakuwa hivi na hivi.
When I got to be 18 years old, I had to choose.
Nilipofika miaka 18 nilihitajika kuchagua, je, naenda chuo cha Biblia au naenda kuwa mfanyabiashara?
Do I go to Bible college or do I become a businessman? People were asking me, Mike, are you called?
Watu walikuwa wananiuliza, Mike, wewe umeitwa?
Are you called?
Wewe umeitwa?
People used to tell me, Mike, you might be called.
Watu walikuwa wananiambia, Mike, utakuwa umeitwa.
And I would always tell them, I never heard the phone ring.
Na mara zote huwa nawaambia, sijawahi siona simu yangu ikiita,
I never heard Jesus call me up and say, Mike, I want you.
sijawahi kumwona Yesu akinipigia simu akiniambia, Mike, nimekuita.
Are you hearing me?
Hivi unanielewa?
This is why.
Kwa nini nilikuwa nasema hivi?
Because I had a basic understanding.
Kwa sababu mimi ninauelewa kwamba kama unaenda kwenye huduma ni lazima uhakikishe kwamba umeitwa, kwa sababu hii dunia ni ngumu.
If you go into ministry, you better know that you are called. Because this world is difficult. You're going to want to quit sometimes.
Utafika mahala utatamani uache, utafika mahala utakata tamaa.
You're going to want to give up sometimes. Jeremiah was called in his mother's womb.
Yeremia aliitwa katika tumbo la mama yake, na kuna wakati kwenye huduma yake alifika mahala alidhalilishwa, alifika mahala aliteswa, alifika mahala alitukanwa, alibezwa, lakini alilaani hata siku aliyozaliwa.
And there came a time in his ministry that he was humiliated, that he was put in stocks, that he was insulted. And he said, cursed be the day I was born. He says, I want to quit, but I can't quit because I know I'm called and his word is in me like a fire shut up in my bones.
Alisema natamani kuacha, lakini siwezi acha, kwa sababu najua nimeitwa na neno lake liko ndani yangu kama moto uchomao katika mifupa yangu.
He understood the word of the Lord.
Alitambua kwa maneno la Bwana, alijua sauti ya Bwana, na hiyo sauti ndio ambayo itakufanya uende mbele hata kwenye magumu.
He knew the Lord's voice, and it's that voice that will keep you going when you're going through difficult times, when you're going through hell, when the devil's coming against you.
Unapopitia magumu, pale shetani anapopambana na wewe, unaposikia, unapojua kwamba yeye aliye upande wako, watoto wake wataijua sauti yake.
Greater is he that is in you than he that is in the world. You got to know his voice. So I began to pray, God, for 3 weeks, I had one prayer.
Kwa hiyo nikaanza kuomba Mungu kwa wiki tatu, nina ombi moja: Bwana, nataka kujua kama nimeitwa, nataka nisikie sauti yako.
Lord, I need to know if I'm called. I want to hear your voice. I can't go prepare for ministry unless I know I'm called.
Siwezi nikaenda kuijiandaa na huduma mpaka nihakikishe nimeitwa.
Whatever you do in life, start here.
Chochote unachofanya kwenye maisha, simama hapa na anzia na maombi haya kwamba Bwana, nataka nisikie sauti yako.
Let your prayer be, Lord, I want to know your voice. Lord, I've got to hear it for myself.
Bwana, nataka nisikie mwenyewe.
I want to know it for myself.
Bwana, nataka nijue mwenyewe.
I want to hear. 3 weeks.
Wiki tatu
And then one particular night, instead of walking down the street really far where I prayed,
na jioni moja wapo, badala ya kwenda kule mbali napoombaga,
I stopped in a car park, at a driveway.
nikaishia sehemu ya maegesho ya magari
And I started to pray, Lord Jesus, I want to know your voice.
na nikaanza kuomba, Bwana Yesu, nataka nijue wito wako, nataka nisikie sauti yako, nataka nijue kama nimeitwa au la.
I want to know your voice. I need to know if I'm called or not. You have to understand, if I don't hear his voice, I can't go into the ministry
Na nahitaji kuelewa kama sitaisikia sauti yake, maana yake sitaenda kwenye huduma mpaka niwe nitambue,
unless I know. Because it is the call that keeps you going.
kwa sababu ni wito. Wito unakufanya uende mbele, sauti yake ndio inakufanya uende mbele, Neno lake ndio linakufanya uende mbele.
It's his voice that keeps you going. It's his word that keeps you going. And when I was in that car park,
Na nilipokuwa kwenye ile maegesho ya magari,
a car came in and shined the lights on me.
gari moja likaingia na likanimulikia taa, na haraka nikajikuta nimetoka rohoni na nikawa nimeghadhabika kwa sababu kuna mtu ameingia,
And quickly I came out of the spirit. And I was embarrassed because somebody pulled in and they thought I might have been a robber or something.
na wale watu wakahisi labda mimi nitakuwa ni mwizi,
I was on somebody else's parking lot
kwa sababu nilikuwa nimesimama kwenye eneo la magari, maegesho ya magari ya mtu.
and I scared them.
Kwa hiyo nikawa nimewatisha.
So they pulled up to me and I just said I was just here praying.
Kwa hiyo wakasogea kwangu, na mimi nikasema samahani, nilikuwa nimeketi hapa naomba,
And I think they didn't believe me.
na nadhani hawakuniamini.
So I felt embarrassed.
Kwa hiyo nikajisikia kudhalilishwa,
So I said, I'm just going to walk down to where I usually pray.
nikasema basi nitaenda kule ninapoombaga.
And when I started to walk down, I said to them,
Na wakati naanza kutembea nikasema
man, of all the driveways,
katika sehemu zote ambazo ningeweza kusimama
there's 50 driveways on my street.
kuna maegesho, kuna maeneo, kuna njia 15 ambazo ningeweza kupita, lakini pamoja na njia zote hizo, kwa nini nilichagua kupita njia hii?
Out of all the driveways, why did I choose that one? And right when I said that, I heard the voice of the Lord.
Kwa nini nilisema hivyo? Baada ya kusema hivyo, nikasikia sauti ya Bwana akaniita kwa jina, naye akaniambia, Mike, kati ya watu wote duniani na mimi nimekuchagua wewe.
He called me by name. He says, Mike, out of all the ones I have chosen you. I heard his voice.
Nilisikia sauti yake.
I'm no different than you.
Mimi sina tofauti na wewe.
He says, my sheep know my voice.
Anasema kondoo wangu huifahamu sauti yangu.
But at what point is it going to start in your life
Lakini swali, itaanzia lini kwako
that you can begin to discern the voice of the Lord compared to the voice of a stranger?
ambapo utaanza kuielewa sauti ya Mungu ukitofautisha na sauti ya mgeni?
We need to grow up.
Ni lazima tukue.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Luke chapter 5, verse 1 to 11, there's a story in the Bible.
Luka sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kuna habari pale kwenye Biblia.
For the sake of the time, I'm just going to tell you a brief part of the story.
Kwa sababu ya muda nitaielezea kwa kifupi.
Fishermen have gone out all night.
Wavuvi wamevua usiku kucha, na sasa walikuwa wanasafisha neti zao, na Yesu anakuja anaketi kwenye moja ya ngalawa, anahubiria watu,
They were washing their nets. Then Jesus comes and gets into one of the boats. He preaches to the people. And then he says to Simon, put out from the land and drop your nets for a catch.
na baada ya hapo anamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini na ukashushe nyavu zako.
You have to understand, Simon was not real familiar yet
Ni lazima uelewe, Simon alikuwa bado hajafahamiana na Yesu vizuri, alikuwa bado hajaifahamu nguvu vizuri ya kutii sauti.
with the power of obeying the voice. It was new to him.
Bado ilikuwa ni sauti ngeni kwake, alikuwa hajajua nguvu ya kuitii ile sauti.
He didn't know the power of obeying the voice. And his first response was this.
Na neno lake la kwanza alilosema ni hili.
He actually complained.
Kwanza alilalamika akasema, Bwana,
He said, Master, we have worked all night
sisi tumefanya kazi usiku kucha na hatujapata kitu, lakini kwa neno lako, kwa sababu umesema, sisi tutashusha neti zetu.
and we have caught nothing. But because of your word, because you said so, we will put down our nets. You see, ministry, sometimes you will be inconvenienced.
Unajua huduma mara nyingine utakuwa katika mazingira ya kuchanganyikiwa, sio mara zote itakuwa rahisi, muda mwingine itafanya kazi, kwa sababu tumeitwa
It will not always be easy. It is work. But we are called, if we are going to walk a miraculous life, to obey the voice.
kama tunataka tuishi maisha ya kimiujiza, ni lazima tuitii sauti, kwa sababu kwa kuitii sauti ndio tunatembea kwenda kwenye hatima yetu, ndio tutatembea kwa upako, ndio tutatembea kwa nguvu, tutatembea katika miujiza.
Because by obeying that voice, we walk in our destiny. We walk in our anointing. We walk in power. We walk in the supernatural. But if we ignore the voice, we never see the power of God manifest through our lives.
Lakini tukipuuza sauti, hatutaiona nguvu ya Mungu katika maisha yetu, katika maisha yetu, kwa sababu imani hufuata sauti, na pale Mungu anapoongea, hapo sisi kazi yetu ni kufuata.
Because faith follows the voice. And where God is speaking, I must follow. Hey, somebody help me preach.
Mtu mmoja anisaidie kuhubiri.
They decided to obey the voice.
Wakaamua kuitii ile sauti, wakashusha nyavu zao
They dropped their nets and they caught such a great number of fish that they needed help.
na wakapata samaki wengi sana, kiasi ambacho walihitaji msaada.
Simon bowed down.
Simon akapiga magoti
Oh, I'm an unclean man.
akasema, mimi ni mtu mchafu, sihitajiki kukaa na wewe Yesu.
I don't deserve to be with Jesus. But Jesus says, come and follow me.
Lakini Yesu akasema nifuate
Now on, Fisher of men.
utakuwa ni mvuvi wa watu.
They didn't know what they signed up for.
Walikuwa hawajui wamejiandikisha kwenye nini, lakini Biblia inasema waliacha vyote wakamfuata Yesu.
But the Bible says they left everything to follow Jesus. Let me tell you why.
Ngoja nikwambie,
Because in that particular time, in the Jewish ways, it was an honor for an educated young man to be asked by a rabbi to follow him.
kwa sababu katika kipindi nyakati zile, katika tamaduni za Kiyahudi, ilikuwa ni heshima kwa mtu aliyesoma kuombwa na rabi amfuate.
By the way, before the Apostle Paul was the Apostle Paul, he followed a rabbi.
Hata hivyo, kabla Mtume Paulo hakuwa mtume, naye pia alikuwa anamfuata rabi.
And it was an honor and a privilege.
Ilikuwa ni heshima kubwa kumfuata rabi,
It was the elite of their time that followed the rabbi.
na ilikuwa ni nyadhifa ya kipekee sana kipindi hicho kumfuata rabi.
But these disciples, they were not the elite.
Lakini hawa wanafunzi walikuwa hawajasoma, walikuwa ni watu wa chini sana, walikuwa ni watu waliokataliwa, walikuwa ni watu wenye elimu ndogo.
They were the lowly. They were the rejected. They were the uneducated. So when Jesus said, follow me, they were honored.
Lakini Yesu kusema nifuate, ilikuwa ni heshima kubwa, waliona kupendelewa, ndio maana wakakubali kukubaliwa na mtu kama yule kumfuata, kwa sababu hawakustahili,
They felt privileged that they were accepted by such a great person. They didn't deserve it, but Jesus chose me.
lakini Yesu amewachagua, na ndio maana wakaacha kila kitu wakamfuata Yesu.
That's why I'm leaving everything behind to follow. They left everything.
Waliacha kila kitu,
And Jesus says, from now on, you will be a fisher of men.
na Yesu anasema kuanzia sasa mtakuwa wavuvi wa watu.
But I want you to know something.
Lakini nataka utambue kitu,
They began to learn that following Jesus was difficult.
walianza kujifunza kwamba kumfuata Yesu ni safari ngumu.
When somebody looks at you and says, if you want to follow me, you must take up your cross and follow.
Mara nyingine mtu anaweza kuangalia akasema, unatamani kunifuata, ni lazima ubebe msalaba wako na kunifuata.
That means your life will be one of sacrifice, one of difficulty, one of trouble, one that might be persecuted.
Maana yake maisha yako yatakuwa ni dhabihu, yatakuwa na ugumu, yatakuwa na matatizo. Kuna mara utahitajika kuuliwa.
But are you still going to be willing to follow?
Je, utakuwa tayari kumfuata hata kwenye hali hiyo?
It's easy to follow Jesus when life is good.
Ni rahisi kumfuata Yesu pale ambapo maisha ni mazuri, lakini je, tunatoa mwitikio gani pale ambapo dhoruba inakuja?
But how do we respond when the storm's upon us? Are we going to still listen to his voice?
Bado tutaisikiliza sauti yake?
Are we still going to obey his word?
Bado tutakuwa watii kwa neno lake?
I will follow. I will follow. Let me tell you something about following the shepherd.
Ngoja nikwambie neno kwa habari ya kumfuata huyu mchungaji.
When you follow a shepherd, you get your needs met.
Unapomfuata mchungaji, mahitaji yako yanapatikana.
When you follow the shepherd, he leads you to food and water.
Unapomfuata mchungaji, anakupeleka malishoni na kwenye maji.
When you follow the shepherd,
Unapomfuata mchungaji, yeye anakulinda.
he protects you. Even David said, yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil.
Hata Daudi anasema, japo nitatembea katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
How did he get in the valley of the shadow of death?
Lakini swali, aliingiaje kwenye bonde la uvuli wa mauti?
Because he was following the shepherd.
Kwa sababu bado alikuwa anamfuata mchungaji.
Are you hearing me?
Mnanielewa?
David was saying, the Lord is my shepherd.
Daudi alikuwa anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, hata katika bonde la uvuli wa mauti nitamfuata.
Even in the valley of darkness, I will follow. There's times in my ministry
Kuna nyakati kwenye huduma yangu
that I've been in difficult places
ambayo nimekuwa kwenye nyakati ngumu au mazingira magumu.
where I haven't wanted to go to a particular nation,
Kuna sehemu nilikuwa sitamani kwenda au kuna mataifa nilikuwa sitamani kwenda
where I didn't want because of the situation and the circumstance.
kwa sababu ya hali ya hayo mataifa.
Are you hearing me? I got many stories of being in dangerous places.
Mnanisikiliza? Nina shuhuda nyingi za kuwa kwenye maeneo yenye hatari.
One time in the Ukraine, they tried to kidnap me in the war region.
Mara kadhaa, mara moja kule Ukraine walitaka kuniteka katika eneo la vita.
I've been on the front rows, front lines of the war region, preaching the gospel.
Nimekuwa kwenye mstari wa mbele, maeneo yenye mstari wa mbele wa vita, nikihubiri Injili.
There are people today that are dead that I've preached to, and they've died in this current war and the bombing.
Kuna watu leo ambao wamekufa ambao unawafahamu, mimi nimewahubiria, na wakafariki kwenye vita hii inayoendelea.
Being a Christian's not always easy.
Kwa Mkristo sio mara zote ni nyepesi.
But one particular time, when I was in the Ukraine, I was supposed to preach at the big bishop's church.
Kuna mara moja ambapo nilikuwa kule Ukraine, nilitakiwa kuhubiri kwenye kanisa kubwa sana la askofu pale, na nimewahi kuhubiri pale hapo mwanzo.
And I preached there before. But when I was Saturday night, I was getting ready to, I was going to wake up and preach at the church.
Lakini Jumamosi usiku, ambayo Jumapili yake ilikuwa niamke na kwenda kuhubiri kwenye hilo kanisa,
And then I was going to fly out on my international to go home shortly after the service.
na baada ya hapo nitaruka na ndege na kurudi nyumbani.
And I was close to the bishop's church and the airport.
Na hiyo sehemu iliyokaa ilikuwa karibu na kanisa la askofu na airport.
But it's on Saturday night, the bishop called my interpreter and said, Mike is not going to be preaching for me tomorrow morning.
Lakini Jumamosi usiku askofu akampigia mtafsiri wangu na kumwambia Mike hatahubiri kwenye kanisa langu kesho.
Because he said he wanted to preach.
Akasema kwa sababu mimi ndo nahitaji kuhubiri kwenye kanisa langu.
But he said, I'm going to send him to a little church.
Lakini akasema nataka nimtume kwenye kanisa lingine ndogo, na ni masaa mawili mpaka kufika kwenye hilo kanisa.
And it's 2 hours away. And because it was so far from the airport,
Na kwa sababu ilikuwa ni mbali sana na uwanja wa ndege, ile siku ambayo mimi natakiwa kuondoka, nikakasirika.
on the day that I was leaving, I got mad. I wasn't happy about that.
Sikufurahia hilo jambo,
That was a big inconvenience.
kwa sababu huo ulikuwa ni mkanganyiko mkubwa.
Are you hearing me?
Mnanisikiliza?
The possibility to get into a car, to get into a vehicle and drive 2 hours away from the airport,
Kupanda gari na kwenda umbali wa masaa mawili mbali na uwanja wa ndege,
back into the dangerous regions.
alafu ni maeneo ya hatari.
I didn't want to do it.
Sikutamani kufanya hivyo.
So I looked at my interpreter.
Kwa nikamwangalia yule mtafsiri wangu,
I said, tell the bishop I'm not going to do it.
nikamwambia, mwambie askofu sitaenda huko.
I'm just going to stay here in the morning, pack my bags, and somebody can take me to the airport.
Kwanza nimeshamaliza huduma yangu, kwa hiyo mimi nitakaa hapa hapa na nitapaki mabegi yangu na nitasubiri mtu akunipeleka uwanja wa ndege.
I'm not doing it.
Sitaenda huko.
I got angry.
Nikakasirika.
And the Bible says, be angry and sin not.
Na unajua Biblia inasema uwe na hasira ila usitende dhambi.
Amen. I thought that was not proper
Amen. Kwa nikadhani kile alichofanya yule askofu sio sawa, sio vizuri kunitendea mimi hivyo.
to be treated like that. I went in, I shut my door, my hotel room.
Baada nikabamiza mlango wangu nikaingia ndani.
And right when I did, I heard the voice of the Lord.
Na nilipoingia tu ndani nikaisikia sauti ya Bwana.
And he says, Mike,
Na sauti ikaniambia, Mike,
there are people there who need me.
kuna watu kule ambao wanakuhitaji.
Whoa.
Nikasema wow.
I said, yes, Lord.
Nikasema ndiyo Bwana, nitakufuata.
I will follow. I will follow. I will follow. We'll come back to that. So I decided to go
Sasa nikaamua kwenda
because the Lord told me to.
kwa sababu Bwana ameniambia niende.
If I would have listened to my flesh, I wouldn't be telling you this story.
Kama ningeusikiliza mwili wangu nisingewapa hii shuhuda.
We drove 2 hours
Tukasafiri masaa mawili kukiwa sehemu yenye joto kali.
on a hot summer day. I showed up, I was already sweating,
Nikafika pale nikiwa natoka jasho na nikiwa na nimechanganyikiwa,
and I was frustrated, but I knew I was being obedient.
lakini nilijua ninachofanya mimi ni utii.
Amen?
Amen.
So I go, and there's this big building,
Kwa hiyo nikaenda na akawa na hili jengo kubwa
and the church rented just a little space.
na kanisa limekodisha ka ukumbi kadogo mle ndani.
And I walked into the big building, walked down the hallway, from there all the way to there,
Na nikaingia kwenye hilo jengo kubwa, nikaingia kwenye mlango mkubwa kama hivi, nikatembea kwenye umbali mrefu kama hivi hapa, na nikawasikia hawa wa Ukraine wanaimba.
and I heard these Ukrainians singing, Slava, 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 Slava.
Wanaimba kwa lugha yao, wanaimba na kumwabudu Mungu.
Just singing and worshiping. No microphones, no technology, nothing
Hawana vipaza sauti, hawana teknolojia, hawana chochote,
but the joy of the Lord.
lakini wana furaha tu ya Bwana.
I walk in, they begin to clap for me.
Nikaingia mule ndani na wakaanza kupiga makofi mimi ninapoingia.
There's only 50 people or a little less in the little room.
Kulikuwa na watu 50 au chini ya hapo,
And I'm like, wow, very, and I begin to speak.
na nikaanza kuhubiri.
10 minutes into the message, everybody felt the glory of the Lord coming
Dakika 10 wakati naendelea kuhubiri, kila mtu akauona uwepo wa Mungu umeshuka pale
like a fire.
kama moto.
Miracles started to happen.
Miujiza ikaanza kutendeka,
Physical healings started to take place.
uponyaji wa mwili ukaanza kutendeka.
One of the women in the church, I begin to pray.
Mmoja wa wanawake kwenye ile kanisa, akati naanza kuomba, pepo likapagaa mwili wake.
A demon takes over her body. I said, what is your name, spirit?
Nikasema, wewe pepo ni nani?
The demon said, witchcraft.
Ile pepo ikasema sisi ni wachawi.
I said, do you have a right to stay?
Nikasema mna haki ya kukaa humu nyinyi?
The demon said, no.
Wana pepo akasema hapana.
I said, go in Jesus' name.
Nikasema tokeni katika jina la Yesu.
And the woman goes flying backward.
Yule mwanamke akaruka nyuma mpaka chini.
And then she comes back to herself and sits up.
Na baada ya hapo akarudi kwenye akili yake na akaketi.
She comes to her feet
Akasimama kwa miguu yake.
and starts going.
Akaanza kufanya hivi uso wake. Mara akaanza kurukaruka anapiga Kelele.
That was a good interpretation, Joel.
Alikuwa ananisifia.
And I looked at my interpreter.
Na nikamwangalia mtafsiri wangu, nikamwambia huyu mwanamke anasema nini?
I said, what is she saying? She is screaming, I can see.
Akasema anapiga kelele, anasema hivi, naona, naona, naweza kuona, naweza kuona.
I can see. I can see.
Maana yake alikuwa ni kipofu.
Mike, there are people there who need me.
Mike, sauti ya Bwana ilimwambia kuna watu kule ambao wanakuhitaji.
If I didn't know his voice,
Kama asingeijua sauti ya Mungu,
people would have missed out
manake watu wangekosa miujiza yao, wangeikosa ile miujiza yao.
on a miracle. I want you to catch this revelation.
Nataka ushike huu ufunuo.
Knowing his voice is not about you.
Kuijua sauti yake sio tu kwa habari ya maisha yako, lakini kwa habari ya watu walioko nje ambao bado hawajamjua Mungu.
It's about them. Are you hearing me?
Mnanisikiliza?
The call of the disciples
Wito walioitwa wanafunzi ulikuwa ni wa kwenda na kuzidisha.
was to multiply. Your anointing is not for you.
Upako wako sio kwa ajili yako wewe, ni nafasi ya Mungu kukutumia wewe.
It's an opportunity for God to move through you. And also, at that moment, I realized that this pastor that had his wife and a few little children,
Na wakati huo pia nikagundua kwamba huyu mchungaji ambaye ana mke na watoto wachache,
this church was only 6 months old.
hili kanisa lilikuwa na miezi 6 tu tangu lianzishwe, na ndo limetoka kuanzishwa.
And it just started. But the reason why it started where it did is because the pastor was being heavily persecuted.
Lakini sababu kwa nini lilianzishwa ni kwa sababu mchungaji alikuwa ameteswa sana na familia yake imeteswa sana.
His family was being persecuted. Life and death.
Ilikuwa ni vita ya kifo na uhai, kulikuwa na hatari kule walipotoka.
It was dangerous. So the Lord moved them to another location.
Kwa hiyo Bwana akawaondoa kule walipokuwa akawapeleka sehemu nyingine.
And then I'm thinking, how selfish was I
Na mimi nikawa nawaza, hivi nilikuwa mbinafsi kiasi gani kukataa kuja huku?
not to want to go when you hear stories like that?
Mnaposikia shuhuda kama hizo,
It's not about big numbers.
unajua sio tu kuhusiana na watu kuwa na watu wengi, lakini mimi nina shuhuda nyingi ambazo nikawaambia.
I have many stories I could tell you. Some of my greatest stories do not happen behind the pulpit.
Baadhi ya shuhuda zangu kubwa huwa hazitokeagi nikiwa madhabahuni hapa juu, zinatokea wakati nasaidia watu huko, manake mmoja mmoja.
They happen out there. Are you hearing me?
Mnanisikiliza?
The Bible says, as you go, preach this message.
Biblia inasema mnapoenda hubirini ujumbe huu.
As you go,
Mnapoenda au mnapotoka, waponyeni wagonjwa, toeni mapepo,
heal the sick, drive out demons, raise the dead as you go.
wainueni, fufueni wafu.
But how do you know where to go if you don't know his voice that guides his sheep?
Mnapotoka kwenda huko nje. Sasa unajuaje uende wapi kama huijui sauti yake ambayo inaongoza kondoo wake?
As I close,
Ninapofunga
I want you to hear this.
nataka usikie hii.
God's plan for your life is not just to get saved,
Mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako sio tu uokolewe,
but you're called to follow him.
lakini pia umeitwa kumfuata.
The Bible says, my sheep know my voice.
Biblia inasema kondoo wangu ifahamu sauti yangu.
Sheep do not follow into danger because they love danger.
Kondoo hawamfuati bwana wao kwenye hatari kwa sababu wanaipenda ile hatari,
They follow because they trust
ila wanamfuata bwana wao hata kwenye hatari kwa sababu wanamwamini yule kiongozi wao, yule kiongozi wao ambao anawapitisha kwenye ile hatari.
who is leading them through it. Who is leading them through it. We don't follow Jesus because we understand the path.
Hatumfuati Yesu kwa sababu tunaielewa vizuri njia, ila tunamfuata Yesu kwa sababu tunaiamini sauti yake.
We follow Jesus because we trust his voice. So my question is today, will you follow no matter what?
Sasa swali langu hili kwako leo, je, utamfuata hata kama hali iweje?
Will you follow?
Je, utamfuata?
And I will follow. Stand with me. I will follow.
Unaweza kusimama pale ulipo. Tuimbe wote huu wimbo.
I will follow. I will follow. I will follow Jesus Christ. I will follow Jesus Christ. I will follow Jesus Christ.
Ahead right now
Kwa kumheshimu Bwana.
as we respect the Lord.
Mungu amesema kwa habari ya kumfuata yeye
The word of God says about following Him
na kwa kuisikiliza sauti yake.
by listening to His voice.
Hili ni neno kubwa sana.
This is a powerful word.
Mtu anaweza akaishi duniani bila sauti ya Mungu, na matokeo yake inakuwa ni kujikwaa katika mambo mengi.
But the end product is stumbling.
Bila sauti ya Mungu tunaingia katika mazingira ambayo sio salama kwetu.
Without the voice of God, you are entering into empty spaces.
Hata kukosa furaha ya maisha ni matokeo ya kupoteza sauti ya Mungu.
Even not being happy is not listening to the voice of God.
Sauti ya Mungu ndiyo utoshelevu wa maisha yetu.
The voice of God is satisfaction of our life.